Yako.
Nitwatikilana. Asante Deputy Leader wa DCP, Senator Malala. Huyu ndiye Deputy Leader. Anatoka Kakamega Ingo.
Kongowea oye! Mimi nataka kwa sekundi 10 tusikize muongo fulani na muniambie hii sauti ni ya nani. Muko tayari? Haya DJ twende.
Kupunguza gharama ya mtungi ya gasi. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyo ni muongo, sio muongo? Ruto alituambia kwamba bei ya gas itarudi shilingi 300. Sasa hivi bei ya gas bado iko shilingi 2000. Tunataka mwaka wa 2022 huyu William Ruto tufunge virago zake tumpeleke nyumbani, si ndio? Juzi amepandisha bei ya mafuta. Vile aliingia katika uongozi, bei ya mafuta ilikuwa 135 shillings. Saa hii ni shilingi 200. Aende asiende? Mulisikia William Ruto ndio alipeana approval kwamba Gen Z wetu wapigwe risasi wauawe. Sasa juzi amesikia kwamba uchaguzi unakuja next year. Ameamua kuita wazazi wote wa wale watoto ambao walipigwa risasi wakakufa. Ati anaambia wazazi kwamba anataka kulipia hizo maisha shilingi milioni 3 3. Sisi tumesema William Ruto, ile siku utaita wale wazazi State House, sisi wa Kenya tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende? Kwa sababu kuchagua kiongozi mmoja. Kama ni Kalonzo tutamchagua, si ndio? Kama ni Riggy G tutamchagua, si ndio? Kama ni Wamalwa tutawachagua, si ndio? Sasa mimi niko na swali hapa na ningependa kuwauliza nione kama nyinyi watu wa Kongowea mko smart. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa wote, mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station na kwa bahati mbaya mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, kondoo, kondoo. Na mwisho, siwezi toka hapa kabla niwaombe. Mimi nawaomba tafadhali watu wa Mombasa, huyu Muhammad Ali ambaye amesimama kiti cha ugavana, mimi nawaomba tafadhali musimame na huyu gavana wetu, kijana ambaye anazoea na anajua shida za hapa. Na vile Riggy G ameongea na watu wa kwao kule kwa mlima, vile Kalonzo ameongea na Wakamba wa hapa. Abaluya befu Muriano, Abaluya Bariano, ebasayanga tafadhali mukupire mwana uno ikura sasa mwamukupira. Hebu tuone watu wa Ingo Ingo ambayo wako hapa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa nitamwita seneta wa Nyandarua, mtoto wa Mau Mau.
Kongowea oye! Kongowea oye! Kongowea harambee! Na muko wengi. Kongowea harambee! Weka kidole juu ndio tuone Kongowea harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Unajua huyu Kasongo nilikutana naye Wednesday.
Alikuwa amekuja Ol Kalou. Mimi nilikuwa naangalia, ninaongea nikiangalia mbele. Nikaanza kuongea, nikaongea, nikaongea. Kuangalia nyuma nikaona Kasongo. Nikaona ndio huyu Kasongo mwenye tumekuwa tukitafuta. Mtu amejificha siku nyingi. Sijaonana naye siku nyingi. Nikamwangalia macho kwa macho. Kamera kama hii nikamwambia, wewe Kasongo, wewe. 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 Wewe Kasongo wewe. Nakuheshimu lakini tunamheshimu lakini tunamheshimu lakini na wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kongowea oye. Huyu Kasongo tunamwambia hatumwezi kumwogopa kwa sababu siku ile alikuwa anakimbia, analia sana, amefinywa na Uhuru Kenyatta akitafuta watu wa kusimama na yeye. Sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Tuliongozwa na Rigathi Gachagua, tukapigia yeye kura zaidi ya 47% ya kura zake zote. Sasa tumemwambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na unajua mimi na Rigathi Gachagua pale Mount Kenya tumeshika yeye mahali fulani anasikia uchungu. Tumeshika mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Wacha nione watu wanasema tufinye. Mwisho, mimi nataka niwashukuru sana watu ya Nyali, constituency ya Nyali, kwa sababu ya kutupatia kiongozi huyu, kiongozi shupavu, kiongozi shujaa, kijana huyu anaitwa Mohamed Ali. Huyu Mohamed Ali ametishwa. Huyu Mohamed Ali amepatiwa pesa, lakini amesema yeye atasimama na ukweli. Aliambia William Ruto, huyu kijana, by the way, hapa Mombasa mtu anaweza kusimama mbele ya Kasongo kama mimi amwambie mimi nakuheshimu lakini sikuogopi, ni huyu Mohamed Ali. Aliitwa na Kasongo. Akaambiwa, wewe Mohamed Ali, mimi nataka nikupatie hii pesa uende useme huko two term. Yeye akauliza Kasongo, wewe Kasongo wewe, kama saa hii unasema na huko term ya kwanza watoto wapigwe risasi ya mguu, tukikupatia term ya pili tutapiga risasi wapi? Tutapiga risasi wapi? Atapiga risasi wapi? Sasa na nyinyi nataka mkae kadi. Hiyo risasi amesema tupigwe ya mguu. Nyinyi nataka mpige risasi ya kura mara moja aende nyumbani. Zamani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tulikuwa tumesema huyu Kasongo aende Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Tumepigia watu nyumbani Sugoi, wamesema hamutaki. Sasa mimi nataka niwaombe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mkitengeneza hii serikali yenu, mnifanye minister wa interior ili nisaidie watu ya Sugoi. Badala ya kuweka yeye Sugoi, tuiweke yeye Kamiti, kwa sababu hiyo ni mtu ya kufungwa. Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe.
We go faster now. Senator Daniel Maanzo, Senator wa Makueni. Ndio kijana mdogo.
Harambee! Harambee! Tafadhali nawaomba, imebaki siku chache ya kuandikisha kura na kuna vitambulisho bado imekwama kwa machifu. Tafadhali chukua ile silaha tutatumia 2027 ni kura. Na hivyo na pia Kasongo ametuma watu wananunua vitambulisho. Tafadhali usiuze kitambulisho yako. Ukiuza ujue kura imepigwa tayari.